Na mamlaka ya Saudi Arabia ni ya zamani sana katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za taaluma tangu zamani, hata kabla ya miaka 60, katika karne iliyopita kabisa ilikuwa mahusiano yapo, usafiri ulikuwa unafanyika, watu hapa wanakwenda kule kupita kwa hija na kurudi, wengine wanakwenda hija na baki. Kwa hivyo ni mahusiano kabisa ya kindugu maana yake mahusiano yao. Kwa hivyo mahusiano haya kuyaendeleza ni jambo la busara sana, hasa katika upande huu ambao wa sadaka kama hizi ambazo zinakuwa zinakuja mara kwa mara, sio za adhahi tu, lakini pia Ramadhani ikifika pia wanasaidia. Kwa ni jambo zuri na ambalo inabidi liendelezwe kabisa kabisa. Tunashukuru sana Kamisheni ya Kifalme ya Mji wa Maka Al-Mukarrama na maeneo matakatifu ambayo siku hizi ndio wanaosimamia utoaji huu. Lakini pia tunashukuru sana ubalozi kwa sababu ubalozi wao daima uko wazi kwa Watanzania, kwa Wazanzibari hasa katika nyanja mbalimbali. Hakuna shida, maana mahusiano mazuri kabisa baina ya sisi na wao, inshallah pia yaendelee vile vile. Kwa hivyo kwa mnasaba wa leo tunashukuru sana kwa msaada huu uliokuja, lakini pia unajua mtu akipata hutaka zaidi, ndo binadamu alivyo. Ni kwamba Zanzibar sasa hivi inakuwa inatanuka zaidi, kwa hivyo watu wanaongezeka zaidi. Tunashukuru sana kwa tani zilizokuja mara hii, lakini inshallah ikiwezekana pia si vibaya kama zitaongezeka, kwa sababu Zanzibar inakuwa na inatanuka, wenyeji na wageni wanaingia. Kwa hivyo nadhani ni vizuri pia penye wengi pana mengi, penye waliokuwa nacho na wale ambao hawana pia wanakuwa wanaongezeka. Kwa hivyo inshallah mahusiano haya yaendelee na kila mwaka iwe yanazidi zaidi inshallah. Baada ya maelezo haya mafupi, nafikiri yanatosha. Hatuna maneno yanayotosheleza shukrani zetu, lakini tunaambia asante sana, na inshallah udugu wetu uendelee zaidi na mambo ya mepesi zaidi kwa ajili ya mahusiano haya kuendelea, na inshallah sisi tuko tayari kupokea, lakini pia ambacho tunacho pia tuko tayari pia kusaidia inshallah.
السعودية الإفادة من هدي والأضاحي. الحمد لله من الله علينا بإرسال هذه الشحنة 5000 أضحية، 50 طن للتوزيع على إخواننا وأشقائنا في جمهورية تنزانيا في دولة زنجبار. يعطيكم العافية.
Nasema kwamba wao ni mwakilishaji kutoka kwanza nchi ya Saudia na vile wamekuja kuwakilisha hii taasisi ambayo ni taasisi mpya safari hii ndio ambayo imekabidhi jukumu taasisi ya Mfalme Salman kwa ajili ya kusimamia masuala kama haya ya uchinjaji pamoja na mambo tofauti yanayohusiana na mambo ya mashairi manake. Kwa hiyo anasema amekuja hapa leo kukabidhi takriban mbuzi 5,000 kwa ajili ya wakazi wa Zanzibar, na hii ni mwendelezo wa mafungamano yaliyokuwa baina yetu sisi pamoja na serikali ya Saudi Arabia.
توطين العلاقة بين الشعب الزنجباري والشعب المملكة العربية السعودية، وأيضا لخدمة للفقراء والمساكين في دولة زنجبار.
Anasema kwamba lengo la kuletwa hii sadaka kubwa kwanza kutengeneza mafungamano yaliyokuwepo na kudumisha mafungamano yaliyokuwepo baina ya serikali ya Saudia Arabia pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa, lakini vile vile lengo hasa kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba hii sadaka inafika kwa walengwa, nao ni wale watu wa tabaka la chini, masikini na watu wengine ambao wanahitaji.
Tupo hapa kukagua bidhaa hii kuhakikisha kwamba ni salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tuko katika kuchukua sampuli na kwenda nayo maabara. Baada ya hapo majibu yakitoka tutajua kwamba hii ni salama kwa binadamu au sio salama.
Sheikh Maji.
Wito wangu kwa jamii, tunapotoa misaada kama hii ya bidhaa ya chakula au dawa au vipodozi, basi tunatakiwa tufike katika wakala wa chakula na dawa ili kuhakiki bidhaa kabla haijafikia mtumiaji.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Haji Musa Khatib, mkurugenzi wa mirathi, zaka na misaada, na kwa siku ya leo nakaimu nafasi ya katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Haya, tumefika hapa leo kwa lengo la makabidhiano ya sadaka ya nyama ya kondoo kutoka kwa wenzetu nchi ya Saudi Arabia, na kama vitangulia kusema wenzetu, kwa lengo kubwa ni kujenga mahusiano kati yetu na Zanzibar Kati yetu na Saudi Arabia, mahusiano ambayo yapo muda mrefu, tupo tunaendeleza tu. Na kama alivyotangulia kusema wenyewe, kwa lengo kubwa sasa kufikisha sadaka hii, kufikishia mayatima, watu wasiojiweza, wa vituo vya nakusudia vituo vya mayatima, watu wasiojiweza, mahospitali na taasisi nyingine nyingi ambazo zile zinalea mayatima, na kuigawa katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Tunategemea kwa tutapeleka Pemba leo, tutapakia mzigo ambao utaelekea Pemba, na kesho tunategemea kuanza ugavi hapa petu Zanzibar, na ugavi huu utafanyika maeneo yote ya Zanzibar. Hatuna wilaya maalum, hatuna sehemu maalum. Wilaya zote za Unguja na Pemba zitafaidika na msaada huu. Kama nilivyotangulia kusema, kondoo hawa ni 5 na thamani yake kama nilivyotangulia kusema takriban ni shilingi bilioni 2 na milioni 400. Idadi ya watu ambao tunakusudia kuwafikia ni wengi, kwa sababu tunategemea kwenda kila, kama nilivyotangulia kusema, kila wilaya. Na kila wilaya kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, tunategemea kuwafikia. Na taratibu zetu za ugavi hatugawi kama zile sehemu ambazo tunasema za barabarani. Tunaingia mpaka vile vijiji vya ndani ambavyo hata barabara kufika ni ngumu. Kwa hivyo idadi hasa nini kusema kwa ngupe kwa tutafikia watu wangapi, lakini tunategemea tutakava eneo kubwa la Zanzibar. Na sadaka kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu alisema kwa hii ni kidogo, kusema kweli haitoshelezi kila mtu kwa lazima apate, lakini tutajitahidi kadri iwezekanavyo wale ambao tunahisi wanastahiki. Na tumetumia pia kutizama katika vigezo vyetu, tumeangalia sensa ilivyozungumza hali za umaskini zilivyo katika nchi yetu, tumeangalia na idadi ya watu walivyo katika maeneo yetu. Kwa hivyo vigezo hivi hapa vyote hivi tutatumia katika kuhakikisha kwa sadaka inafikia walengwa.
Unakabidhiwa na wewe angalau upate baraka inshallah ya sadaka hiyo inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Inshallah.